88.5 Jize FM.
Shukrani za dhati ziwafikie wanangu wote ambao siku zote hawajatuacha, wameendelea kutusapoti kwa kuendelea kuzisikiliza podcast kutoka hapa Jize FM. Niseme tu kwamba hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru na kuahidi kufanya makubwa zaidi, hususan katika tasnia hii ya masuala mazima ya burudani. Nikukumbushe kwamba katika podcast zilizopita tulipata nafasi ya kuweza kupiga story na jamaa zetu Bangida pamoja na Stony Fire, tukuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya muziki. Leo moja kwa moja tunakwenda kuruka na nani? Endelea kubaki na sisi hapa ili basi uendelee kujua kwamba leo hii tumemkamata nani kwenye the interview na tunakwenda kuzungumza vitu gani. Niwakumbushe tu wale ambao mpaka dakika hii hawaja subscribe channel yetu, wahakikishe basi wanafanya hivyo. Unachotakiwa ukifanya ni kubonyeza button ambayo iko hapo pembeni yako imeandikwa kabisa subscribe, ili basi uwe wa kwanza kuzipata video zetu pale tu ambapo tunapokuwa tunaziachia hewani. Lakini kwa wale ambao wenye maoni na ushauri, uwanja wa message upo chini hapo kwenye sehemu ya comment, unaweza ukaandika chochote kile kuweza kutushauri au kutoa maoni yako juu ya nini ambacho tunatakiwa tukifanya au kikiboresha, ili basi tuendelee kufanya vizuri sana na kuhakikisha kwamba tunafikia lengo. Kwa kuweka kumbukumbu sawa, nikwambie tu kwamba hii ni podcast ya 8. Podcast takriban 7 zimekwisha kwenda hewani na huko tumeyazungumza mambo mengi kwelikweli. Wewe ambaye haukupata nafasi ya kuweza kuzitazama podcast hizo 7 ambazo zimekwisha kwenda hewani kwa namna moja ama nyingine, nikwambie tu kwamba nafasi bado unayo, kwa sababu katika channel yetu hii ya Jize TV ukiingia hapo utaziona podcast zote ambazo tumekwisha kuzirusha hewani na unaweza kupata nafasi ya kuzitazama ili basi kujua kwamba ni kipi ambacho kilifanyika hapo nyuma. Sasa nikwambie leo kwenye the interview tumemkamata mshikaji huyu hapa.
Aniga B Kachaman Makeye. Yihi, haya mapenzi.
Lake jina anaitwa Nigga B Kachaman, mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa kutokea maeneo ya Kisaki, Morogoro, Tanzania. Ameanza kufanya mziki ujamaa muda mrefu sana, miaka takriban 15 yupo katika game hii ya muziki. Nigga bwana, nikwambie kwamba katika mwezi huu wa tatu na mpango wa kutaka kuachia project yake mpya kabisa. Tukaona basi sio kesi, wacha tupige naye story mbili tatu ili basi kutueleza kwamba mipango mizima imekaa vipi kuelekea katika kuachia ngoma yake mpya hiyo. Sasa ngoja tumvutie uzi hapa mshikaji wetu Nigga B Kachaman. Nigga B Kachaman, mambo vipi mzee? Harakati zinaendaje pande hizo?
Huku wako vizuri, wako safi kabisa. Kwa sasa hivi mimi nipo maeneo ya mjengoni hapa nimecheri, nasikilizia upepo unapokwenda kwanza.
E bwana Nigga B Kachaman, wengi wetu tumekuzoea kwamba ulikuwa ukifanya mziki wa Bongo Flava, lakini katika miaka ya hivi karibuni umechange kabisa na umehamia katika mziki wa Singeli. Nini hasa sababu mzee, tuseme kwamba Bongo Flava imekushinda, umeona bora ukimbilie katika Singeli?
Kwanza kabisa niseme mziki unabadilika, lakini pia mziki ni biashara. Unapoona biashara fulani unafanya alafu unakuta wateja kidogo wanakuja alafu kama wanapotea, kwa hiyo inatakiwa uchange, uangalie biashara gani ambayo inaweza kutaka kuvuta wateja pia. Kwa hiyo nikafanya Bongo Flava, lakini pia nikaona hebu nijaribu kufanya mziki fulani ambao ni mziki wangu mimi naofanya sasa hivi ni Singeli Culture hivi. Nikakuta kwamba baadhi ya mashabiki wameweza kunipokea na watu kuanza kusema bwana, huu ndio mziki wako sasa hivi, kwa hiyo inabidi ufanye hivi. Kwa hiyo hata katika jina pia kutoka katika Nigga B wakaniongezea kuniita Nigga B Kachaman kwa sababu nafanya mziki wa culture ni Singeli Culture.
Na mpaka dakika hii ushafanya project ngapi ambazo zimekamilika?
Mpaka sasa hivi niseme kwamba ambazo nishafanya ziko tayari, zinaweza zikafika kama 4 ambayo ni rasmi kabisa. Lakini pia kuna kama 2 ambazo ndo zinakuja sasa hivi, nategemea pia nazo zitasimama vizuri.
Na mapokeo kwa mashabiki zako baada ya kuhamia katika huo mziki wa Singeli yako vipi hapo?
Mapokeo yamekuwa vizuri sana kiasi kwamba kitaani watu wameanza kuelewa vizuri, hasa baada ya kutengeneza wimbo ambao ulikuwa kidogo umetrend sana mtaani ambao unaitwa Leo, ambayo imefanyika na video yake fulani hivi kidogo, ambayo ilikuwa kidogo watu imeanza kuhamasisha na kujua kwamba sasa Kachaman anafanya vitu fulani ambao vinawavuta watu pia.
Mipango ya kutaka kufanya collaboration na wasanii wakubwa ili basi kufanya kazi zako zifike mbali imekaa vipi?
Mipango ipo kwa sababu kila kitu kama tunavyosema vinaenda kwa mipango pia. Mipango ipo kwa sababu hata dogo ambaye anaifanyia beat za Singeli Culture ambaye anakwenda kwa jina la Kido Master au Kido Midundo, ni mdogo wangu ambaye niko naye karibu na ndio ananifanyia kazi kubwa sana kuhusu midundo na midundo ambayo inapokelewa na watu pia. Lakini pia alinipa taarifa kwamba naye amekaa karibu na Duke ambaye amekubali kufanya naye kazi pamoja, kwa hiyo amesema pia tutafanya kazi pamoja. Lakini pia mipango ya kufanya kazi na wasanii wakubwa naye pia ipo, ambaye karibuni pia naweza nikafanya kazi baada ya kuacha hizi kazi zangu mbili za kawaida, nitajaribu kufanya hivyo kitu.
Wasanii wengi wa Singeli hususan wa kutokea huku mitaani kwetu.
Tumezoea kwamba mnaishia kufanyaga tu audio, video wala hamzingatii. Je, kwako imekaa vipi hiyo?
Video sasa hivi kwamba kuna kazi ambayo naitegemea sasa hivi ambayo inakwenda kwa jina la Mwambie Aje. Hii ndio naitegemea ambayo naweza nikaachia video nafikiri kuanzia mwezi wa 3, Mungu akijali hapo.
Dunia kwa sasa kwa kiasi kubwa imehamia mitandaoni. Je, Watanzania ambao wanakusikiliza time hii wakitaka kupata kazi zako huko katika digital platform mbalimbali wanakufahamu kupitia jina gani?
Kwa sasa hivi mimi kwamba kwenye mitandao YouTube nakwenda kwa jina la Nigga B Kachaman pia. Ukienda WhatsApp pia unanipata kwa Nigga B Kachaman, ya iko hivyo.
Muda mrefu umeanza kufanya mziki Nigga B Kachaman, bila shaka kutoka kuna management yoyote ile ambayo inakusimamia au imekaa vipi hiyo?
Mimi binafsi kwa sasa tangu nimeanza mziki nafanya mimi mwenyewe, nasimama mimi mwenyewe kwa miguu yote miwili.
Sasa kuna harakati zozote zile ambazo umekwisha kuzianza kwa maana ya kuwatafuta wadau ili basi uweze kushirikiana nao katika kusogeza hizo harakati zako za kimuziki?
Mara nyingi sana unasemaga kwamba kitu kizuri wala kinajiuza chenyewe. So naamini kwamba kazi itakaposikika moja mbili tatu, naamini kwamba wanatokea kujua kwamba huyu mtu anafanya kitu na kuna kitu. Kwa hiyo tukisimama mbele yake pia tunaweza tukafanya kitu.
Sawa bwana. Maneno mtaani yamekuwa yakisemekanika kwamba Nigga, kazi zako nyingi ambazo umekuwa ukizifanya, umekuwa ukiimba vitu ambavyo vyenyewe vimekutokea katika maisha yako. Je, kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Kwamba msanii ni kioo cha jamii. Mara nyingi sana sauti yake ni sauti ya watu, kwamba kuna watu wanashindwa kuongea wakasikika. Kwa hiyo msanii kazi yake ni kuwaongelea wale ili wasikike, yani kupeleka hisia zao kwa watu ili wasikike kile ambacho kinachowatouch katika nafsi zao. Na mashabiki wengi wameanza kuhoji, bwana Nigga, mbona nyimbo zako zinatengeneza uhalisia wa kitu fulani tu? Kuna vitu ambavyo vinakukuta nini? Ni uhalisia tu ambao tunaubeba sisi kulingana na familia tunazokaa nazo na maisha ya watu yanayotuzunguka. Tunaona hivi vitu watu wanavyotengwa, watu wanavyolizwa, na tunaona kwa sababu kubwa ni nini? Sometimes mtu anaona kwamba inamuumiza mapenzi, sababu pia ni pesa, harakati zake zinakwenda tofauti. Kwa hiyo unakuta mtu anakosa thamani ile ya uwepo yeye ni nani katika nyumba pia. Kwa hiyo tunaamua kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo vikimfikia mtu anaona da, hii imenigusa mimi.
Umetuambia suni hapa kuna ngoma mpya unakwenda kuiachia. Mashabiki tushapata shauku hapa kutaka kujua kwamba hiyo ngoma itakuwa vipi, maana tunafahamu Nigga B Kachaman balaa lake si la kitoto. Sasa hebu tupe kapela kidogo kutoka katika hiyo ngoma ili basi tuzipate ladha kutoka kwa Nigga B Kachaman.
Okay. Hii anakwenda kwa hivi. Kuna katoto kadogo dogo kanivutia moyoni, oya kwa jinsi navyompenda misisikii sioni. Jama, kuna katoto kadogo dogo kanivutia moyoni, oya kwa jinsi navyompenda misisikii sioni. Mi nataka nimpeleke kwa mama, sio siri akamuone kimwali, na ikibidi mama atupe dua jema, tukirudi Nigga nkatoe mahari. Mi nataka nimpeleke kwa mama, sio siri akamuone kimwali, na ikirudi mama atupe dua jema, na ikibidi kwao nkatoe mali. Jamani nampendaje? Basi mwambie aje leo, ukimwona aje leo, oya mwambie aje leo, wema ujizo aje leo. Hivyo mzee.
Balaa ni nzito kweli kweli. Hii chupa bwana siipatii picha, ikija kuachiwa itakuja kuwa vipi? Moja kati ya vitu ambavyo nafurahishwa katika utunzi wako Nigga B Kachaman ni kwamba nyimbo zako nyingi sana kwa asilimia kubwa umekuwa ukiimba zinahusu kabisa maisha ya watu, tofauti na vile ambavyo wengi wetu tumezoea kwamba mziki wa singeli watu huimba kwa ajili ya kutaka kuwarusha watu majukwani, kwenye vigodoro na vitu kama vile pale. Kwa hiyo kwenye hilo Nigga, acha nikupe maua yako bro.
Mimi nashukuru kwa hilo kuliona hilo, lakini pia kama unavyosema wasanii wengi au wanabebwa na midundo tu kwamba yeye mradi apige makelele mdundo huo umekita watu wanaruka, lakini ukija kukaa chini hujui nini wanafanya au nini wanaimba.
Kingine ningependa kufahamu kwamba bila shaka hapo Kisaki Station kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki. Sasa sijajua kwa upande wa ushirikiano umekaa vipi nyinyi kama wasanii, kwa maana kwamba mnashirikianaje katika swala zima la kazi, au ndo kila mtu anapambana kivyake vyake?
Mimi niseme kwamba kwa ushirikiano tu sisi tuna ushirikiano mdogo kidogo katika mpango wa music, kwa sababu kuna watu huwa wanajitoa alafu kama wanajificha hivi kidogo, lakini wakishaona kwamba Nigga anafanya kitu fulani wanatengeneza karibu na mimi kuangalia kwamba nini kinafanyika, lakini baada ya hapo huwa wanajitoa. Lakini pia nimeona hata baadhi ya watu kipindi fulani walikuwa mashabiki walikuwa kama vile wanakukataa, lakini ukiangalia katika simu zao unakuta songi zako zimezagaa nyingi, afu unajiuliza kwamba watu wamezipataje. Kuna baadhi ya wadogo zangu pia huwa nashirikiana nao sana, wanakuwa karibu na mimi, endapo kama nataka kwenda kufanya kazi pia wananiita, lakini kuna kazi Kitu kingine ambacho kimefunguliwa sasa hivi kidogo hakijaanza kukomaa pia, huwa wakifanya kazi zao lazima wanite, bwana kacha, hebu njoo kwanza usikilize hapa, je, kitu gani ambacho kimepungua. Kwa hiyo nakwenda nasikiliza, naona hapa kidogo vocal hazijakaa sawa, lakini hapa takiwa kidogo zingine sauti nyingine kwa ajili ya kubeba muziki. Ya, kwa hiyo inakuwa hiko hivyo mara nyingi sana.
Sawa bwana, lakini mimi kwa ushauri wangu ningewaomba tu wasanii wote wa Kisaki Station hapo mshirikiane basi katika kazi zenu. Wenyewe nasema kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mwishoni kabisa tukielekea kumaliza, Nigga B Kachamani, una lipi la kuambia mashabiki zako?
Kwamba nawaambia mashabiki wote wa Nigga B Kachamani wategemee kitu kizuri kutoka kwa Nigga B Kachamani, lakini pia wategemee mdundo mzuri kutoka kwa Kibo Master Midundo. Ya, kwa hiyo hivyo.
Shukrani sana Nigga B Kachamani kwa kutupa time yako ya kutosha. Umetisha sana mzee, kinoma noma. Wasikilizaji na imani watakuwa wameyapata mengi sana kutoka kwako. Kubwa kabisa ambalo amezungumza mshikaji wetu Nigga B Kachamani ni kwamba kuelekea katika mwezi huu wa tatu anatarajia kwenda kuachia kazi yake mpya kabisa. Hivyo mashabiki mkae mkao wa kula kuweza kusikiliza kazi mpya hiyo kutoka kwa Nigga B Kachamani. Nikukumbushe kwamba hii inaitwa The Beat Show, na kwenye The Interview leo hii nilikuwa naye mtu mzima wanamuita Nigga B Kachamani. E bwana, tarehe 14 ndio hiyo inasogea eh. Wanaitaga Valentine, siku ya wapendanao. Kuna watu mshapigwa kibuti. Basi wacha nikuache na ngoma hii kutoka kwa Nigga B Kachamani inaitwa Sina Kitu. Iwafariji wale wote ambao walioachwa. Kwa kuwa ndo hivyo tena, imeshatokea, hakuna namna. Kilichobaki ni kuenjoy tu good music. Langu jina naitwa Maujize.
Aniga bikachamani Makeye. Yihi. Haya mapenzi hapo mwanzo wa mapenzi yetu, nikikumbuka waga nashindwa kuongea. Siamini kama leo penzi letu ungeliacha mamilo lingepotea. Hapo mwanzo wa mapenzi yetu, nikikumbuka waga nashindwa kuongea.
Jize FM.
Siamini kama leo penzi letu ungeliacha mamilo lingepotea. Inaniuma moyo. Najua haya mapenzi hayanaga mwenyewe, walipendana bibi na babu zamani. Masikini naye mtu mamilo, japokuwa sina kitu. Masikini naye mtu mamilo, japokuwa sina kitu. Kama kupenda nilipenda, sijaamini kama kweli umenitenda na umeniacha ukaenda, moyo unaniuma daily unanidunda dunda. Kama kupenda nilipenda, sijaamini kama kweli umenitenda na umeniacha ukaenda, moyo unaniuma daily unanidunda dunda. Ningejua mapenzi salali, ningetafuta kwanza nipate chochote. Umeniacha mimi sina habari, moyo wangu mwanako umeuokota. Masikini naye mtu mamilo, japokuwa sina kitu. Masikini naye mtu mamilo, japokuwa sina kitu. Masikini mie mamilo, mamilo.
Amini kwamba ni sauti ya Nigga B Kachamani nikiwa na Makei Amakeye, nakubaliana na wewe. Twende twende twende, akishoka wasalimie Mwakyembe we Gubalataji.
Yihi. Tunadamshi, tunadamshi, tunadamshi wanangu, tunadamshi, tunadamshi, tunadamshi wanangu. Aya twende kidogo, mama kidogo, aya twende kidogo, twende kidogo, aya twende kidogo, twende kidogo, mama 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 mama.
Wewe
Jeje mama naumia moyo, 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 mama naumia moyo.
watoto wa Ikwiza au watoto wa kauli moja, Morogoro.